Lisilemewe ili liwasaidie wale walio wajane kweli kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke aaminie akiwa na wajane na awasaidie mwenyewe. Kanisa lisilemewe ili wasaidie wale walio wajane kweli kweli. Usisubiri mtu aje akuombe msaada. Hapa Biblia inasema wajane, sio wajane tu, kuna wahitaji, kuna ndugu zetu hawajiwezi. Kwa usisubiri uombe, wala usisubiri kwamba mtu akwambie kwa fulani hamna kitu. Mwanamke jitoe, kuwa na upendo. Hatutoi kwa sababu tunavyo, tunatoa kwa sababu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Wafalme wa Kwanza mstari wa 17 hadi sura ya 17 mstari wa 10. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10.
Akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, "Niletee, nakuomba, maji kidogo chomboni nipate kunywa." Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, "Niletee, nakuomba, kipande cha mkate mkononi mwako." Naye akasema, "Kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe."
Bwana Yesu asifiwe. Hapa anamzungumzia mama mjane alikuwa akiokota kuni. Yule jamaa akamwomba maji. Tusisubiri kuombwa. Ukiona mahali unaweza kufanya, fanya. Amen. Akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Mtu akikuomba kitu seme na kidogo kidogo hicho hicho tugawane. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo upendo unaonekana kwamba nina kidogo, lakini nikigawana na mwenzangu sio shida, ili mradi wote tusife kwa njaa. Tunafanya ili kuokoana. Namba 7, mwanamke katika idara ya wanawake anatakiwa kushiriki vyema michango na sadaka ndani ya idara ya wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anatakiwa kushiriki vyema michango na sadaka ndani ya idara ya wanawake. Mwanamke usikubali kubaki nyuma, maana kutoa sadaka au michango ya idara ni shukrani zingine huleta baraka nyingi zitokazo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke usikubali kubaki nyuma. Hii nazungumzia usikubali kubaki nyuma kwa sababu gani? Kuna michango idara ya wanawake, si mnaijua eh? Kuna 500 hiyo ya usafi, kuna zingine zingine. Usikubali kubaki nyuma. Nikisema kubaki nyuma ni kama unajitenga. Hata hatukutengi, ila wewe unafanyaje? Unajitenga. Kwa hiyo tuwe na umoja, tushirikiane. Michango inaweza ikawa ni mingi, lakini ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Tunafarijiana, tunafurahia mtembeo mmoja. Tutasoma Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 12. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema, Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Mungu, wala usione ni taabu kurudiwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Tumheshimu Bwana kwa nini? Kwa mali zetu. Sio leo unapata huji kanisani, kesho umepata kubwa zaidi ndio unasahau kabisa. Tumkumbuke Bwana kwa nini? Kwa mali zetu. Wanawake tuwe watoaji, tunapata malimbuko lakini hatuleti nini? Hatuleti kanisani. Mungu atatubarikije?
Mungu atakuwa anajua kwamba una malimbuko, lakini usipomletea mbele zake hata kutambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wanawake tujitahidi, malimbuko yetu tulete kwa Mungu. Mungu ataturudia. Tuseme kwamba tuna kidogo wala hichi itadharaulika. Mungu anajua thamani yake.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke, jitahidi kuwa mtoaji ili uweze kumwona Mungu katika maisha yako. Hatumuoni Mungu kwa sababu hatumtolei. Sisi tunadharau, lakini Mungu anakiona kile kile unachokidharau, kile kile ni cha heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke ni mtu wa namna gani? Mwanamke kama mwanamke, usiipende dunia. Kwa nini usiipende dunia? Mwanamke, usiipende dunia na mambo yake yote. Tulishabadilishwa na Yesu Kristo. Sasa hivi tuyapende na kuyafuata mambo ya ulimwengu. Kule tulishatoka kule. Tungekuwa kule tusingekuwa hapa. Hata Mungu anajua kwamba kule hatupo. Tupo kwenye ulimwengu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tuyaache yale ya kale. Vile sijui mnavihitaji huko. Zile ngoma zinaendaga kwa mtiririko zile. Sisi hatutakiwi kula kule. Vigodoro. Vigodoro sisi hatutakiwi kushabikia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, usipende dunia na mambo yake yote. Mambo ya duniani ni kama vile, kwa mfano, mwanamke unasema uongo. Upo kanisani lakini unasema uongo. Mwanamke upo kanisani lakini ni msengenyaji. Hayo yote ni mambo ya dunia. Mwanamke uko duniani lakini unafanya yale mambo yampasayo mwanaume. Kwa hiyo tusifanye vile. Sisi tushabadilishwa, tushatolewa kule kule. Kule hatutakiwi tena kurudi. Yaani tukishageuka tumegeuka, turudi nyuma, tunasonga mbele.
Amen.
Mwanamke, usiipende dunia kwa tamaa za mwili. Najua mnanielewa, tamaa za mwili. Tasoma Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15. Yohana wa kwanza 2:15. Yohana wa kwanza 2:15. Akasema aisee, nirudishe kule kule kwa mwanzo. Kule kwa mwanzo unajua ni wapi? Kule kwa mwanzo ni duniani. Alipopelekwa kule aliona sura zote zinafanana, alafu mtindo ni mmoja. Wao wanaabudu alafu wanafanyaje? Wanasifu. Akasema huku uliko nipeleka huku hapana, nirudishe kule kule. Kule kule ambako sisi tulitoka hatukutaki. Yeye tupatupa akasema nirudishe kule. Kwa hiyo mwanamke kama mwanamke hutakiwi kurudi kule. Tushabadilishwa, kwa tumfuate Yesu Kristo atatusaidia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke ni mtu wa namna gani? Mwanamke jiimarishe. Mwanamke jiimarishe. Wanawake tuitie nguvu mikono yetu katika kufanya kazi za kutupatia kipato. Tujiimarishe kwa kufanyaje?
Fanya kazi.
Kwa kufanya kazi. Kuna msemo mmoja wa duniani unasema mtegemea cha mikuye hufa maskini.
Kabisa.
Tuna miguu miwili, tuna mikono miwili, Mungu ametupa nguvu. Tufanyeje? Tujitahidi kufanya kazi ili kujipatia nini? Kipato. Tusitegemee wale wenzetu. Kwa mfano wengine mna waume, wengine mna ndugu, wengine mna nini. Tusiwategemee asilimia zote. Unaweza kwa kwamba ukamtegemea lakini sio siku zote. Yaani sio mazima kwamba huyu yupo. Usipofanya hivi yule yupo.
Amina.
Yupo lakini yupo kwa maslahi ya kwake na ana mambo yake. Pale anapofanya ni anafanya kama ziada, lakini Mungu hana ziada.
Amina.
Mungu yeye anatufanyia tu sisi kama watoto wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Mithali 31 mstari wa 17. Mithali 31:17.
Mithali 31:17 inasema, hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku.
Amina. Mstari wa 17 tu. Biblia inasema hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mkono yake nguvu. Mwanamke ujifunge. Sema kujifunga mshipi ni ile kukazana.
Amina.
Tunakaza, yani tunapambana kwa lolote lile, tunapambana.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke lazima uwe na shughuli ya kufanya, tusiwategemee waume zetu kwa kila kitu. Mwanamke ni msaidizi wa mume kwa mambo mbalimbali.
Kwenye ndoa yako. Tusiwategemee wanaume kwa kila kitu. Ndio vile vile kuna jamaa mmoja alishawahi kuniambia, nilimuuliza mbona siku hizi vipi huko pembeni? Akasema mimi ni mume wangu akifanya ni sawa na mimi nimefanya. Sio kweli. Mume wako akifanya anafanya kwa upande wake. Biblia inasema kila mtu atafanyaje? Atatoa hesabu yake. Wewe utatoa hesabu ya mume wako? Au wewe utatoa hesabu ya ndugu yako? Pale anapofanya yeye anahesabiwa yeye, wewe hauhesabiwi. Hayo ndio mambo ya duniani kwamba akifanya na mimi amefanya. Hapana. Kwa Mungu hamna kitu kama hicho. Kila mtu atatoa hesabu yake. Ndio maana kila mtu anakufa kwa wakati wake, kila mtu alizaliwa kwa wakati wake. Isipokuwa tumeoana tunakaa kama Biblia inasema mwili mmoja. Ndio ni mwili mmoja, lakini kuna mambo hayatakiwi kuwa ya mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Yeremia 31 mstari wa 22b. Mwanamke jitengenezee kipato. Yeremia 31:22b.
Biblia inasema, kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye ndoa, walioko kwenye ndoa mnajua mwanamke atafanyaje? Atamlinda mume wake. Kumlinda sio kwamba unamlinda kwa sababu ataenda kuchepuka, hapana. Kumlinda ni pale kumsaidia, yani akikosa wewe unafanyaje? Unamsaidia. Huko ndo kumlinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumlinda mwanaume ni pale anapokuwa hajiwezi ukamsaidia, anaumwa ukamuuguza, ana hali ngumu ukamvumilia. Huko ndo kumlinda mwanaume. Sio kwamba kumlinda mwanaume akienda kanisani wewe unaenda unachungulia, akienda sehemu fulani wewe unaenda unachungulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwalinde wanaume kwa kusaidiana.
Amen.
Huyo ni mwanamke. Sio kwa mwanaume tu, hata kanisani hivyo hivyo. Kanisa linaposhindwa kufanya, mwanamke fanya, ndio kusaidiana. Ndio sawa kwa pale mwanamke unakuwa mwili mmoja pamoja na nini? Na kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke ni wa namna gani? Mwanamke lazima uwe na ukarimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke lazima uwe na nini? Na ukarimu. Ukarimu husababisha faida zifuatazo. Kwa nini mwanamke uwe mkarimu? Mwanamke akiwa mkarimu ndani ya familia au ndani ya kanisa, miujiza hutendeka.
Amen.
Mwanamke ukiwa mkarimu unaleta mafanikio na kibali. Mwanamke ukiwa mkarimu unaleta amani. Mwanamke ukiwa mkarimu unastawisha. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba mgeni anakuja nyumbani analala siku mbili tatu unaanza kulalamika amekuja kutupunguzia, amekuja kutuongezea bajeti. Hapana. Mwanamke lazima uwe nini? Uwe mkarimu. Mkarimu tu, uwe mnyamazie tu, yeye atasoma mazingira. Kwamba hapa nimekaa siku nyingi au siku chache au sifanyi chochote, yeye atasoma, atajiongeza. Bwana Yesu asifiwe. Some Mithali 22:9. Kwa nini mwanamke unakuwa mkarimu? Mithali 22:9.
Mithali 22:9 inasema, mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Kama nilivyosema, tuseme kwamba bajeti zinaongezeka. Anapokuja mgeni, shukuru tu. Asante mgeni kwa kuja. Huenda yeye ni Mungu au ni baraka ndo zinakuja kupitia kwake. Kwa hiyo tuwe wakarimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke lazima uwe na upole ndani ya kanisa. Mwanamke uwe na upole ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Nikisema upole, nahisi mnaelewa upole.